Hello, Purity.
Oh. Yeah.
Naomba uzime redio ambayo iko hapo karibu tafadhali, zima redio.
Hata nimezima.
Zima kabisa.
Okay.
Kwa sababu bado naisikia, zima kabisa kwa sababu italeta interference, eh?
Nimezima.
Umezima?
Eh.
Na nini nasikia hapo kando?
Nini TV ndio iko on.
Hata TV zima. Kwa sababu unajua tunapozungumza tutaki kitu ambayo inaleta kelele, hatukupati vizuri.
Okay, sasa hiyo.
Zima.
Okay, nimezima.
Zima. Haya. Sasa Purity, unasema nini natokea kwa boma lenu?
Ehe. Oh, Gidi. Angalia ni Gidi ama nani?
Ni Gidi hapa na niko na Ghost pia hapa.
Oh, habari zenu.
Salama sana.
Salama sana.
Oh, sasa kwa boma yetu, ngoja nianze tangia mwanzo.
Kwa ufupi tafadhali, eh?
Kwa boma yetu tukiwa wandogo, tangia tukiwa wandogo kulikuwa na shida ya vita vita. Mama yetu ni mkali, anapigana na baba, lakini baba ni mtu mpole sana, yani naweza sema hivyo. Lakini sasa vile tumekuwa pale kama watoto pale, hata pia sisi sijui ni hiyo roho iliingia, hakuna mmoja kwa ile boma yetu. Huyu ndugu yetu mkubwa, mimi ndio wa pili kwetu, alafu kuna huyo ndugu yetu mkubwa alianza madharau tangia tukiwa ndogo. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaenda shuleni, aliniambia simama niende ama mi niende wewe ubaki, yaani nataka tutembee pamoja kwa njia. Unaona Gidi? Sasa imefikia pahali baba ikawa ile stress ya mama yetu, baba akaenda akaoa mke mwingine wa pili. Yule mke pia ni mzuri, ni mpole, siwezi sema ni mbaya kwa sababu hata hajawahi kosana na sisi kama watoto wa huyo bibi mkubwa. Mama akaendelea na ile shinda yake ya vita vita kwa boma, matusi nini. Sisi wenyewe ni wakubwa sisi, lakini mama bado anatupiga anatutukana. Sasa hivi karibuni nani Gidi, huyu ndugu yetu huyu mkubwa, mimi nilimwambia fanya hivi in case mzee saa hii unaona akili yake ni kama haiko sawa, yani stress ilimuingia, amechanganyikiwa. Wewe simama na hii boma yetu tuone tusaidia nini boma yetu, kwa sababu yani boma iko kwa umoja yani. Ndugu yetu anisikii, ndugu yangu anisikii, madharau nini. Alafu hivi karibuni mama ameanza kulewa Gidi, manje anatembea na watu huko huko tu kwa njia. Alafu huyu mke mdogo mama juzi alienda akamchokoza, wakapigana, wanapigania mambo ya miraa, sijui watoto wako wasiingie kwa shamba langu, wangu waingie huku, vitu kama hizo. Amenipigia simu akilia, oh, nimeumizwa na mama yenu mdogo sijui. Nikamwambia mama, nakujua shinda zako nazijua vile unakuanga mtu wa vita. Sasa mama niambia ukweli, akaanza kunitukana, akapigia kijana wake simu. Kijana wake ako Bangale, huyo ndugu yetu
Ako wapi?
ako Bangale Garissa.
Oh, Garissa, eh?
Venye alipigiwa na mamake ambapo ni mamangu, akamwambia nimepigwa na huyu bibi mdogo amefanya hivi hivi. Kijana wake akapigia, sijui alipigia nani simu, akatumana polisi huko, wakaenda wakamtafuta huyu mama mdogo. Mama mdogo naye venye alisikia polisi wanakuja, alienda kujificha, hata yuko nyumbani, watoto wanalala peke yao, watoto hawapigiwi, wanalala, hawapigiwi, wanalala kutembea tembea huko, hakuna yani shida tu kuingia, hata siwezi nikakwambia namna gani. Sasa ile tu mimi nilikuwa naomba ndugu yetu, ambapo yeye ndio ndugu mkubwa, ndugu yangu, kama nilimkosea anisamehe, tuone
Akusamehe kama ulimkosea.
kwa sababu mmoja tangia tukiwa ndogo, mimi sijaona umoja kwa hiyo boma yetu Gidi, na hakuna kitu kingine. Natamani kama familia yetu iwe na upendo, hata kama wazazi hawasikizani Gidi, lakini sisi watoto
Msikizane.
tusikizane. Hiyo tu ndio nilikuwa naomba, kwa sababu sasa hata nikifikiria naenda nyumbani, ndio nyumba siko nyumbani, kila kitu iko, lakini sasa watoto hakuna umoja, wazazi hakuna umoja, sasa nashindwa itakuwaje.
Oh.
Kwa naomba tu kitu ikitokea pale, kama kijana mkubwa anjaribu kusimama na ile boma, asikize shinda iko wapi, aongee.
Okay. Okay. Na Purity, tunapozungumza hivi wewe tayari umeolewa?
Mimi nimeolewa, niko na mtoto mmoja.
Umeolewa kwingine, eh?
Nimeolewa mimi nikiwa kupitia ile shinda ya boma
Okay. Sitaki maelezo mengine, nilikuwa nataka kujua tu kama umeolewa unaishi kwingine. Haya basi. Na hao wadogo wako wako wapi?
Gidi, kila mtu ako kivyake Gidi, yani hakuna umoja kwa ile boma.
Kila mtu ako kivyake, eh? Okay, kwa hivyo ungependa kupatana na wewe ndugu yako mkubwa ili muweze kuzungumza na vile muone vile mnaweza leta familia yenu pamoja, eh?
Hata kama wazazi hatutawaweza Gidi, lakini sisi watoto tuwe tuko na upendo, tunajadiliana, tufanyeni hivyo hivyo, boma tupendaneni, tufanye hiki tufanye hiki, lakini sasa hakuna mwenye anasikiza mwingine sana sana ndugu wetu mkubwa.
Haya. Nimekuelewa Purity, eh?
Alafu Gidi ni mtu ako na madharau sana, hata akisikia sauti yangu anaweza kata simu yake. Sijui kwa.
Anaweza kata simu eh? Usijali, tutaona vile tutaweza kumpata eh?
Haya.
Kwa hivyo shikilia hapo. Kwa hivyo naomba sana bwana Kim mahali popote alipo ashike simu yetu ili tuweze kuzungumza.
Ni takriban mwaka wa 1997 katika
Halo Kim. Halo. Naongea na Kim. Halo Kim, unanipata?
Hello?
Kim, unanipata? Habari ya asubuhi.
Salama.
Unasikiza, kwani unasikiza radio hapo? Oh, unasikiza Radio Jambo?
Nasikiza Radio Jambo
Mimi naitwa Gidi
Kia.
na kupigia kutoka Radio Jambo.
Hata nimesikia hiyo maneno yote ile mmeongea. Hebu acha nisime radio.
Aya, zima radio ndugu yangu, zima radio.
Acha nisime sorry.
Aya, zima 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 zima.
Zima.
Oh, kwa hivyo Kim ulikuwa unatusikiza eh?
Niambie sasa. Huwa nasikizanga Patanisho kila siku.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa umejua ni wewe sasa unapatanishwa leo eh?
Hata nilikuwa nangojea hapa.
Ulikuwa unangojea. Kwa hivyo Kim, si umesikia vile dadako amejieleza?
Okay, wakati alikuwa anaeleza sikukuwa na habari, nilikuwa nimeamka sahihi, lakini nikakuta kama mjadala inaendelea. Lakini nimekuta wakati anasema anasima TV.
Wakati
Hapo tu ndio nimesikia akisema anasima TV.
Sasa amesema hivi bwana Kim eh? Anasema eti tangu mzaliwe mjakuwa na amani katika boma yenu kwa sababu mjakuwa na umoja kama familia, yani mandugu kupendana ama ndugu na dada kupendana. Na amesema pia kwamba mama yenu ni kama amekuwa pia akikorofishana na baba yenu, na baba yenu ni huyu jamaa mpole, na sasa hivi umri wake umesonga sana, ni kama amechanganyikiwa pale nyumbani. Na pia
Nani ndio ulisonga?
umri wa babako ama baba yenu.
Kuna kitu kama hiyo.
Na pia anasema kwamba mama mdogo alikimbia hivi majuzi. Kwa hivyo
Akapa mamangu mpaka nikaita polisi. Mimi unajua na niko sasa hivi niko Tana River, nafanya kazi Tana River, alafu yeye ako Mombasa, hiyo sister yangu.
kwa hivyo
Sasa hiyo maneno yote ilikuwa inanifikia ni nilikuwa tunaambiwa na simu na mamangu, lakini kweli tuko sawa by the way. Sasa hiyo maneno yote sijui hata imetoka wapi. Amesema nini kwanza?
Anasema ni kama wewe nyinyi hampatani, wewe na yeye pamoja na familia nzima ni kama hampatani, yani ni kama familia imesambaratika.
Ile kitu iko Gidi.
Niambie ndugu yangu.
Ile kitu iko ni yeye, unajua ni kimbelembele, hataki kusikia. Hata alidrop out akiwa class 6, akaenda akawekwa mimba huko na mzee mwingine. Sasa saa hii akaenda Garissa, akatoka Garissa akaenda Mombasa, saa hii ako na Mtaita. Sasa hata hiyo Mtaita kila siku anamfungia kwa nyumba. Ako na tabia mbaya. In fact si ati mimi niko stable, mimi niko na wife ako kwangu na mimi nashughulikia mama yangu vizuri. Lakini hiyo sitangu hata sijui ametokea kuweka maneno kwa radio wapi, kwa sababu mimi hata sishughuliki na yeye. Juzi nilimwandikia message nikamwambia mama yangu amepigwa na mama yule mdogo na nimetuma askari kwa msike wampeleke cell. Akaniambia maneno zingine usiniambiange mimi si bibi yako. Hata siku reply hiyo message.
Alikujibu hivyo?
Haki ya Mungu, alinijibu hivyo.
Ati maneno mengine usimwambie wewe si bibi yake.
Mungu. Yaani hata hizo ni ndio maneno itakuwaje? Hata siku reply hiyo message Gidi.
Uliachana nao hivyo?
Biashara nayo hivyo kabisa.
Kwa hivyo unasema huyu dadako ndio amekuwa mkorofi kutoka kitambo, aliwacha shule akaenda akapachikwa mimba.
Hiyo akaenda akawekwa mimba na mtu mwingine kutoka area Cement. Unajua sisi tumetoka area ya Mutua tu huko area ya Maua. Akawekwa mimba huko, si kutoka huko akamzaa kijana mwingine huko, hiyo kijana akaleta nyumbani, hiyo mwenye alimsaliza akashindwa kushughulikia, akachukua kijana kutoka nyumbani akaenda naye Mombasa akarudisha tena. Yaani yeye ni wale wanawake ambaye sijui alifuata sheria, alifuata tabia sanani kutoka kwetu. Actually sasa mimi niko stable, niko na familia yangu, ninaendelea mzuri, lakini yeye sijui hata ametokea wapi juu hata sijawahi ongea naye hivi karibuni.
Kwa hivyo okay. Kwa hivyo pale nyumbani nao uhusiano iko sawa. Wewe na mama pamoja.
Iko sawa kabisa. Iko sawa kabisa, isipokuwa mamangu hajui Kiswahili vizuri. Hata ungempigia simu mwambie jana yenyewe hata nimemtumia shilingi 700, ameniambia anataka kununua viatu, nikamtumia 700. Juzi nimemlipia. Mimi nashughulikia mamangu na wife wangu na niko stable kwa ile kazi nafanya.
Oh.
Yeye ndio anarandaranda tu hivi hivi hivi, nasikia kuna mtaita.
Ah.
Huyo mtaita mwenyewe mwenye ako naye sasa ananipigia simu kila siku, ananiambia tafadhali ambia na dako anifungulie nini, anifungulie nyumba. Amenifungia nyumba na mimi ndio nalipa nyumba, mimi ndio nimesomesha mtoto na tumepatana naye, tumepatana na hiyo dada yako mimi nikiwa kwa kazi, ati na yeye ndiye analipa nyumba, anasomesha mtoto ambaye si yake, anamlipia fee. Na hiyo dada yangu nikimpigia simu nikijaribu kumueleza, kumwadvise, unajua mimi ni mkubwa kwake. Sasa nikijaribu kumwadvise naye inakaa anaona ni kama hiyo wanawake ananipea kitu na mimi hakuna, I need nothing from them.
Okay.
You see? Sasa hiyo maneno ai, sasa nimeshangaa kusikia jina langu bwana. Unajua huwa anasikiza kila wakati.
Oh, unasikiza Radio Jambo. Okay, Purity.
Yes, Gidi.
Umesikia vile ndugu yako amejieleza?
Naomba hata mimi tangu niongee neno.
Haya, hebu zungumza na yeye basi.
Sasa ile swali nataka nimuulize, ile kitu ilinifanya nikatoka nikaenda nikawekwa mimba, nikatoka kwa boma ama nikatoroka shule ni nini?
Ongea kwa sauti Purity, kwa sababu hatukusikii vizuri. Ongea kwa sauti.
Yaani ile kitu ilifanya nitoroke kwa hiyo boma yetu, nikaachana na
Unaongea na mimi, mnaongea na ndugu yako? Hebu ongea na ndugu yako tafadhali.
naongea na yeye, namuuliza wewe Kim,
Oh, naongea na mtu hata bila kumsalimia. Si mtu anasalimia mtu kwanza. Kwani si mtu anasalimia mtu kwanza?
wewe sikiza Kim, nikwambie, nakuuliza swali moja, eh?
Uliza,
Na unajua vizuri sana, unajua vizuri sana, na uongee ile kweli. Ile kitu ilifanya niachane na shule, nikaenda nikakutana na huyo jamaa, sijui akanitia mimba. Ni nini?
Mimi si ni tabia zako mbaya kutokuwa na wewe kutokuwa mtiifu nyumbani. Ukiambiwa fanya hivi unafanya kitu tofauti, unajifanya kimbele kimbele mbele yako imetoka kutoka utotoni, unajua na tusihagi kwa hewa.
Oh. Ngojea. Ngojea, ngojea. Sikiza. Kwa hiyo ile kuumwa vidole tulikuwa tuumwa vidole, mimi mwenyewe niko na alama kila mahali, vidole, miguu kila mahali. Unaona mimi ningevumilia ile shida kweli?
Sasa ni mimi hiyo unapaswa kuniuliza, mimi ndio nilikuwa nakuuma.
Wewe mwenyewe ngoja, wewe mwenyewe uko na alama ngapi kwa vidole zako?
Ndio nakuuliza, mimi ndio nilikuwa nakuuma.
Uko na alama ngapi? Sikiza wewe jamaa, ongea ukweli.
Mimi sina alama yoyote.
Wewe una alama eh? Sasa hii mke wako ako wapi? Huyo mke wako unasema uko naye ako wapi sasa hii? Kama mtu aachana sasa hii ako kwao nyumbani.
Ako nyumbani, ako kwetu nyumbani. Juzi nilimwendea, tulikuwa tumekosana kidogo, lakini sasa ako nyumbani kwetu.
Wapi? By the way, Kim, I respect you.
Kama
Na ile kitu iko, tusidanganyane hapo wala tusiongee uongo. Ile tu mimi nilikuwa naomba ni amani. Vile unaingilia huyo mke mdogo eti unamwendea askari anafukuzwa kwa boma, si vizuri. Wote ni wamama wetu. Na ile nataka ujulishe ni amani, hata wachana story yangu mimi na wewe. Na kujua kutoka kitambo hatusikizani. Lakini naomba hivi kama ndugu na dada, hebu tujaribu kusaidia ile boma yetu, tukae na amani na upendo kama ndugu na dada. Sawa.
wewe ndio una habari.
Haina haja niseme maneno mengi. Haina haja niseme story nyingi kwa sababu wewe mwenyewe unajua mama yetu ako vipi na unajua baba yetu ako vipi na mama mdogo ako vipi. Sawa? Sasa wewe unashangaa unadanganya eti
Kwa hivyo sasa umesema mama, sasa unasema babangu eti umesema eti mzee amezeeka sijui ni miaka ngapi? Mtu ako na 40 years ndio kuzeeka na anajifanyia kazi.
sababu sikiza. Baba ako na 40 years kati, lakini sikiza nikwambie kitu eh. Baba amechanganyikiwa kwa sababu ile stress mama ako nayo sisi tukiwa wadogo. Hiyo ndio kitu hutaki kuambiwa na hutaki kuambiwa.
Ile kitu Oh, kama una habari ile kitu imemchanganya. Haya, ile umemaliza.
Niko na habari. Mbona sina habari? Niko na habari Kim, na hakuna haja ya kudanganyana. Ile tu nilikuwa naomba, ndio maana
Ile kitu imemchanganya. I was there, unajua mimi naendanga nyumbani kila after 2 months.
swali moja, ngojea huyo mama yako unamtetea.
Unajua wewe
Unajua ndiye alinifukuza kwa boma mpaka nikatiwa mimba na umri wangu kuwa mdogo mimi. Unajua ni kitu nakaa nao kwa roho yangu mpaka wa leo nasikia uchungu.
Alikufukuza ama ulijitoa wewe mwenyewe? Wewe unaongea ni kama mtu unaongea na mtu mgeni.
Mimi nikajitoa.
Unajua mimi, wewe you are so young, mimi nakujua kuwa mdogo, tabia zako nasijua.
Fanya hivi Kim, fanya hivi Kim, hakuna haja kung'ang'ana. Kama uko na namba ya mzee, sina namba yake ilipotea ile kitambo. Unaweza ukatumania hii patanisho iendelee kesho na baba aongee ukweli, kwa sababu unajua baba ataongea ukweli.
Oh. Etesio ndote ungetuma yote mbili, etesio ndote ungetuma yote mbili kwa hiyo patanisho.
Okay.
Unajua mimi
Haya, okay.
Yote mbili ya nani na ya nani?
hii patanisho.
Okay, bwana Kim.
Yes, bwana Gidi.
Huyu ni dadako wa tumbo moja.
My real mwenye ananifuata ba.
Kim, wewe nani Gidi, muulize kama kuna wakati aliniambia tukiwa tunaenda shule nisimame aende ama yeye aende nibaki.
Eh.
Muulize kama hajai niambie kitu, mbona sijasahau mpaka wa leo.
Okay. Nini ilifanya mnatofautiana hivi? Kwa sababu mimi sielewi. Eh?
Sijui wajue ni wa nini ako na shida gani kwa roho yake.
Nini Gidi anasema?
Mwambie sasa ile nilikuwa naomba tu ni boma yetu ikae na umoja. Sisi sitaki kitu kingine kutoka kwake.
Okay. Haya. Okay. Wacha niongee na Kim tafadhali. Oh, Kim, bwana Kim, eh? Sasa vile huyu mwanadada, huyu dadako wa tumbo moja ambaye anakufuata amejieleza kwamba angependa labda muweze kusameana ikiwa labda mlikuwa mmekosana. Wewe wasemaje kuhusiana hilo?
Huyo mimi okay. Mimi ndio nasema mimi huyo hata akikufa hata mazishi yake nisiitwe, hata nikikufa mazishi yangu asikuje, but my family it will remain peaceful. Lakini hiyo mama mdogo anasemea ati anamtetea, alimpiga mamangu mpaka sasa mamangu jicho moja haioni mzuri, unasikia? Sasa mimi sasa kama ni wala Gidi mamangu amepigwa na alikuwa amejificha, hiyo mama mdogo akampiga, na hiyo mama mdogo anakuanga na uchawi.
Hiyo ngine. Unajua nini Gidi? Sasa uchawi ni mtu mkubwa kama unasema uchawi ni kusema nini? Kisa Gidi kwanza. Huyo mtu hatutasaidiana kwa uongo.
Wacha
Kama hatajiweka wazi, mimi
Hey. Yaani Kim unasema huyu dadako hata akifa mazishi yake usiitwe.
huwa ananiambia kila wakati.
asikuja kabisa. Huyo hata ameshindwa, hata simu wa mamangu asikuangi.
Kwani aliwafanyia nini jamani bwana Kim?
Unajua nini? Unajua ni ile kichwa ngumu, alafu mamangu si alisugua tabia za nani, alianza tabia ndogo mbaya akiwa mdogo bana. Akiwa class 6 akatoroka shule.
Kama gani? Kama gani? Kama tabia gani hivi? Kama gani?
Tabia mbaya unajua ni gani?
Tabia gani?
Mpaka ni mention.
Mimi mwenyewe hivi nimewahi kukutukana Kim, nimewahi hata kukutukana ama kutokuheshimu hata
Mara mingi sana.
basi hata ukifa sitakuja, lakini ile nilikuwa naomba simama na boma, uwe na kama kijana mkubwa kwa hiyo boma. Hiyo ndio nilikuwa nakuomba tu, wala sitakuja ukikufa na wala sitaki kuja Kim, na wala sikuombi chochote, hata mimi uniombi sawa. Lakini boma yetu, wacha unaita familia yako, mama unamjua kutoka tukiwa wadogo tabia yake, na vile unaongea sasa hivi tofauti na maneno yenye unaongea. Kwa ile siku ulikuwa umempeleka mama kwa polisi, akamwona kwa polisi, alikuwa amefanya nini ndio uongee hivyo? Unakumbuka mama alikuwa anataka hata kumuua nyanya yetu na panga ile siku, na ukampeleka ndani, ama sio ulimpeleka ndani?
Nani? Nikapeleka nani?
Mama. Sikiza nikwambie
I wish Ngidi mama angekuwa anajua Kiswahili vizuri ongea na yeye.
Gidi,
Kwa sababu ile maneno anaongea hapo ni maneno mengine si kama anatapika kama nini, lakini ile kitu iko
si heri nitapike, haina shida, wacha nitapike Kim, haina shida. Haina shida. Gidi, nilikwambia jamani, very rudeness.
ile kitu iko Gidi.
Lakini ile iko we Kim, hiyo na tabia yako na kuongea. I hope one day one time utakuja kunipigia magoti ukiniomba msamaha Kim, na kuhakikishia hiyo.
Hey.
Lakini Kim, sikia, na kuomba tu in case mzee anaweza kufa leo ama kesho, wewe unaweza ukasimama na hiyo boma yetu. Hebu jaribu kuleta umoja pale, si kupelekea mama mmoja polisi eti anafukuza mpaka watoto sasa wanalala huko kwa vichaka huko kwa sababu yako.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello?
Hey.
Hello?
Hey. Purity.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ngindi.
Bwana Kim inaonekana amekata simu.
Gidi, nilikuambia mtu tabia yake vile iko.
Lakini mimi Gidi hata sijui nifanye nini wala sijui niseme nini, kwa sababu amani hakuna kabisa, si mama, si baba, si mabrother, si madada. Lakini Gidi yake yale yote ameongea, mimi mwenyewe nilitoroka kwa boma kwa sababu ya kuumwa na mama, mgongo, vidole kila mahali, hakuna mtoto wetu ana alama ya meno Gidi, na ndio maana nikatoroka nikaenda kuajiriwa Nairobi. Alafu nikakutana na mzee hapo akanidanganya, nilikuwa na 18 years Gidi, na hiyo shinda yote naipitia mpaka waleo na mtoto wangu na bagaisha kila mahali, ndio unasikia anasema naenda Garissa sijui wapi kuajiriwa kwa sababu ya mtoto wangu Gidi. Sikutoa mimba, nilihangaika na yule mtoto mpaka waleo kama miaka 7. Lakini Gidi haina shida, kama ameamua kusema hivyo haina shida, mimi sitaenda hata akifa, lakini ile kitu nilikuwa naomba ni amani, kwa sababu najua bila amani kuna kitu inaweza endelea. Gidi, yaani katika maisha yangu haki kaka mimba nilipata kupitia mamangu Gidi, na vile naongea polepole hivi ni vile niko kwa plot, naogopa watu wasisikie mambo yangu wazi, si unaelewa tu mambo yangu
Nakuelewa. Pole sana Purity. Purity, usilie.
Gidi. Mimi ninaweza sacrifice maisha yangu kama huyu bwana niko naye saidi Mtaita, tunapitia, si unajua watu uko sana, lakini yale napitia yote navumilia kwa ajili ya ule mtoto nilipata ingine, na mpaka wa leo sijaishika mimba ingine mpaka yule mtoto wangu akue. Lakini kama hivyo ndio ameongea Gidi, haina shida. Najua ananisikiza mahali alipo, ile tu naweza nikamwambia ajue mimi ni dandake, hata uipata dada mwingine isipokuwa mimi, na mi wala sitamani kwenda akifaa, lakini Mungu mwenyewe anajua ukweli uko wapi, na anajua kama mi nina roho mbaya ama sina roho mbaya. Gidi, haina shida. Na kama ananidharau kwa sababu mi sina pesa kama yeye, wala sina manduka kama yeye Gidi, mi niko sawa na maisha yangu vile nilipo, kwa sababu mi najua roho yangu ina amani na sina ubaya na mtu yoyote. Sasa kama madharau ilitoka hapo kwa sababu yeye ako na pesa, haina shida Gidi. Je, yeye alisoma akafika wapi yeye mwenyewe? Familia yetu haina umoja. Hata kuenda secondary alimaliza class 8, akaambiwa apelekwe day school, akaanza kusema apelekwe day school. Atapelekwa na nani? Miraa iko Gidi, lakini miraa imenunuliwa na watu mchana leo kwa sababu ya stress.
Okay, Purity, eh? Purity.
Gindi, hata sijui nifanye nini haki.
Okay, tulia, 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 eh? Kuna Wakenya wengi ambao wanawasikiza sasa hivi ambao wamesikiza kesi yenu, na utashangaa kusikia kuna Wakenya ambao wamepitia shida kama yenyu.
I wish Gidi baba kama angekuwa na simu saa hii angeongea ukweli, kwa sababu baba yale mwenyewe amepitia ni makubwa, na baba nakumbuka wakati mmoja nikiwa class.
Okay. Tulia, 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 tulia tafadhali. Wacha nipatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri, eh? Ni sawa?
Sawa.
Tulia, pole sana kwa hayo masaibu yote ambayo unapitia. Pole pole sana.
Asante Gidi.
Usijali, na si wewe peke yako unapitia masaibu kama hayo. Kuna watu wengi ambao pia wamepitia ama wanapitia masaibu kama yako Purity, eh?
Lakini Gidi, yale naona nikiona watu mandanda na mandugu wanapendana wanatembea pamoja, Gidi nakumbuka pia mimi na ndugu na niko na mandanda, lakini ndugu yangu mwenye naweza kimbilia usalama kwake hanipendi wala hatakangi kuniona.
Usijali, ufanyika.
Yeye mwenyewe anasema hajawahi fanya mama, hajawahi fanya chochote. Mwili wake Gidi umejaa vidonda, ameumwa kila mahali na meno na mama, amechomwa mpaka na moto. Mimi mwenyewe hivyo hakuna mtoto wetu hata mmoja mwenye ana alama Gidi.
Okay. Haya basi Purity, wacha tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Ni sawa Gidi.
Asante sana na pole sana, na uwe na siku njema.